Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maisha. Hapa neno uzima lina tafsiri ya maisha na utauwa. Unajua kuna mtu anasema huwezi kuwa na fedha bila kuwa una kona kona. Unaelewa hilo? Yaani huwezi kuwa unakuwa na huyo mtu ambaye sio mtu wa haki ili uwe nazo. Sababu ukiwa na mtu mwenyoka hivi kama rula, hauwi na hela. Au huyu na mafanikio. Kuna watu wanaongea hivyo duniani. Lakini ukisoma maandiko mtumishi inasema kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya uzima na utauwa. Utauwa ni ile hali ya usafi wa moyo, usafi wa tabia, wa mwenendo. Malekarabalabasi. Tafsiri nyingine inasema godly.
Mm-hmm.
Yaani kuwa na uchaji wa Mungu.
Mm.
Unaweza kuwa na vitu vyote na bado na uchaji wa Mungu. Balaraka sekalaba. Andiko la mwisho ni Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Hem, twende hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya pili, mstari wa 12 na 13. Neno moja zito sana. Linasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
Yes.
Sikiliza hapo.
Mm.
Kuna roho ya dunia na kuna roho ya Mungu.
Mm.
Mm.
Maandiko yanasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi au madhumuni ya kupokea roho atokaye kwa Mungu, tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Unajua ambao umekirimiwa na Mungu? Tafsiri ya Kiingereza nyingine hapa inasema tuliokirimiwa bure, tuliopewa, kwa sababu kukirimiwa ni kupewa bila wewe kupambana, yani ni free.
Yeah.
Malara kosokuluba. Kwa hiyo lazima ujue kwanza umekirimiwa nini.
Mm.
Mstari wa 13 anasema nayo twayanena hayo ambayo tumekirimiwa bure, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu.
Mm.
Masipa la kariba ya woo! Bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa mambo ya rohoni.
Yes.
Hamna sasa anasema umesema hiyo kansa na iamuru ife. Hivi unaelewa hata unaongea nini?
Unajua kansa.
Unajua kansa wewe?
Tushafika stage ya mwisho.
Prakosi, pradika. Na ndio maana anasema, sikiliza, neno linasema hivi: lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yaliyo tuliokirimiwa na Mungu, tuliokirimiwa bure.
Yes.
Tukishajua, mstari wa 13 anasema nayo twayanena, twayazungumza, twayatamka si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. No. Duniani huku wanakwambia